Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kitovu kujifunga shingoni kwa mtoto ni moja kati ya hali ya kawaida kutokea wakati wa kujifungua. Kwa mujibu wa takwimu, kati ya watoto wanne wanaozaliwa, mtoto mmoja anaweza kuzaliwa kitovu kimejifunga shingoni. Mara nyingi kitovu kinakuwa hakijamkaba sana mtoto, ila kwa mara chache sana inatokea kitovu kinakaba sana shingoni kwa mtoto. Pia mara nyingi hali hiyo imeripotiwa kutokea pasipokuwa na madhara kwa mtoto, na ni mara chache sana hali hiyo inaweza kusababisha madhara makubwa kwa mtoto. Pia tafiti zimeonyesha kuwa kadri mtoto anavyozidi kukaa tumboni kwa muda mrefu, inaongeza uwezekano wa kitovu kumfunga mtoto shingo. Pia watoto wa kiume wameonekana wana uwezekano mkubwa wa kupata hali hiyo kuliko watoto wa kike. Hakuna dalili yoyote kwa mama mjamzito ambayo inaashiria kuwa kitovu kimemfunga mtoto shingoni. Kama kitovu kimemfunga mtoto, inaweza kugundulika kama mama atafanya kipimo cha ultrasound kipindi cha ujauzito, ila mara nyingi hali hiyo huonekana wakati wa kujifungua. Na inapotokea katika kipimo imegundulika kitovu kimemfunga mtoto kabla ya muda wa kujifungua, haina haja ya kuwa na wasiwasi kwa sababu kuna uwezekano wa kujifungua chenyewe kabla ya kwenda leba. Pia hata wakati wa kujifungua, wataalamu wa afya lazima wawahi kukilegeza au kukitoa kitovu shingoni kwa mtoto kabla hajaanza kupumua. Hata hivyo, kitovu cha mtoto kina utelezi, hivyo inakuwa ngumu sana kujifunga na kukaza sana shingoni kwa mtoto. Pia hakikisha unamuuliza daktari maswali yako yote kuhusiana na hali hiyo ili kupata uhakika wa usalama wa mwanao na kuondoa wasiwasi wako kama hali hiyo imegundulika kabla ya kwenda leba. Je, nini kinasababisha kitovu kumfunga mtoto akiwa tumboni? Sababu kubwa ya mtoto kufungwa na kitovu shingoni ni sarakasi zake akiwa tumboni. Mtoto anayebinuka sana akiwa tumboni ana uwezekano mkubwa wa kufungwa na kitovu shingoni. Pia kuna sababu nyingine zinazoweza kuchangia kitovu kujifunga shingoni kwa mtoto akiwa tumboni. Kama una mimba ya mapacha, kuna uwezekano mkubwa wa kitovu kujifunga kwa mtoto akiwa tumboni. Kama kuna maji mengi kwenye chupa ya uzazi, inaweza pia kusababisha hali hiyo. Kitovu kirefu cha mtoto kinaongeza uwezekano wa kujifunga shingoni kwa mtoto akiwa tumboni. Pia kama muundo wa kitovu cha mtoto sio mzuri, inachangia kujizungusha shingoni kwa mtoto. Hakuna namna yote ya kufanya ili kuzuia kitovu kisijifunge shingoni kwa mtoto, na wala kujifunga kitovu kwa mtoto hakuna mahusiano na jambo lolote ambalo mama amelifanya kipindi cha ujauzito.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.